Mimi binafsi naona uchaguzi haujaenda vizuri kwa sababu tulikuwa tunategemea tunakuwa na vituo vichache ambavyo kila mtu atajua sehemu ambayo amefanyaje, amejiandikisha. Lakini sasa hivi tulikuwa na vituo vitatu, matokeo yake vimezalishwa vimekuwa vituo 12, ambalo imekuwa kwa wananchi sasa imekuwa sitofahamu, ajua haelekee wapi. Cha pili ni majina ambayo ametuandikia, amebandika hapo kutani. Ukiangalia pale ni watu wengi, wakiangalia majina pale hayapo, na kama yapo yamefutika, hayaonekani. Kwa hiyo inabidi sasa tupate kazi kubwa tena ya kwenda kuelekeza ni kituo gani labda wanaweza kupata nini, kuweza kupiga kura. Kwa hiyo lazima uzunguke naye tena, labda umuelekeze. Hata wasimamizi na wenyewe wanapata kazi kubwa sana ya kuelekeza watu ni sehemu gani anaweza kupiga kura na kuondoka. Vingine, niseme ni watu wengi baada ya kukosa pale majina utaratibu, yani kukosa yale majina, ni wengi wamekata tamaa na kuondoka. Na hiyo inaleta sasa kwamba kura ni nyingi, ni watu wengi ambao hawajafanikisha kupiga kura.